Kwenye ulimwengu wa roho uko mtaa gani? Unajua kwenye ulimwengu wa roho kuna mitaa mingi. Naona haleluya amekaa vizuri, anataka kusikia zaidi. Yes. Kuna mtaa ule ambao mzee sickness ina reign as a king. Yaani kuna mtaa ambapo magonjwa yanatawala kama mfalme. Labraka labazira. Kwenye ulimwengu wa roho. Yes. Na kuna mitaa ambayo ai masigriba labada bazira. Sickness ni crime, yani ni uhalifu, yani ukisogea pale unapigwa, unakimbia ule ugonjwa, huna nafasi. Ai. Yani kuna nasema kuna high fenced wall, yani kuna kuta zile za juu zenye fence kabisa ambazo ugonjwa huwezi kupenya mtumishi. Black stock wall, yani kuna iron dome kama unaelewa maana neno. Baligra galabara divine iron dome. Ambako zile missile za magonjwa zikija zinatunguliwa kule juu kabla hazijafika. Sokra balaba. Yani yale mabomu ya magonjwa yakitaka kuingia kwenye hiyo arena, kwenye huo mji. Ai, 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 ai. Kuna mfumo wa rada ambao unazima hayo magonjwa kabla hata hajasogea. Unatembea, unaamka asubuhi, unasikia kichomi. Uweka mkono pale, pona katika jina la Yesu. Marakalabasakabaya. Imeisha hiyo. Sio hichi kichomi changu. Mimi naumwa kichomi. Aya, la ruga la bazira. Mtoto wa Mungu anasema ingawa kwa sababu ya kutokujua unaweza kuwa umevumilia magonjwa hapo awali, hayapaswi kuwa na nafasi tena katika maisha yako kwa kuwa unajua ukweli. Kwamba inawezekana ulikuwa umevumilia kwa sababu hujui kweli. Sasa hivi umeshasikia kweli, unavumilia nini tena? Mtoto wa Mungu anasema watu wengine kwa kukosea hujaribu kupuuzia maradhi yao. Sikia hii.